Hii ni Clouds Habari. Mimi ni Harris Kapiga, karibu katika habari kimataifa. Ndege mbili za kivita za Marekani zenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia zimepaa juu ya anga la Korea Kusini. Na Rais wa Zambia Edgar Lungu ameapishwa kuongoza nchi hiyo kwa muda wa miaka 5 ijayo. Mahija Zayumba yeye anakuja na mkusanyiko wa taarifa hizo.
Ndege mbili za kivita za Marekani zenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia zimepaa juu ya anga ya Korea Kusini siku chache baada ya Korea Kaskazini kufanya jaribio la tano la silaha za nyuklia. Ndege hizo zilipaa si mbali sana kutoka ardhini juu ya kituo cha kijeshi kinachopatikana kilomita 77 kutoka mpaka wa Korea Kaskazini na Korea Kusini. Marekani imeitahadharisha Korea Kaskazini kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya taifa hilo baada ya kufanyika kwa majaribio hayo. Tukielekea nchini Zambia, Rais wa Zambia Edgar Lungu ameapishwa kuongoza nchi hiyo kwa muda wa miaka 5 ijayo baada ya kutangazwa mshindi katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Lungu ambaye aliingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 2014 baada ya kufariki kwa Rais Michael Sata, amewataka raia wa Zambia kuungana na kuwa kitu kimoja baada ya uchaguzi kukamilika. Na Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amelazimika kulipa sehemu ya fedha za umma zilizotumika kwa kukarabati makazi yake binafsi katika mji wa Nkandla. Ofisi ya rais nchini humo imethibitisha kwamba Rais Zuma amerejesha euro nusu milioni kama alivyoagizwa na mahakama ya juu nchini Afrika Kusini. Baada ya uchunguzi kufanywa na afisa wa kulinda mali za umma, ilibainika kwamba Zuma alifaidika kinyume cha sheria na ukarabati huo.